Mambo vipi? Ni Jumanne tarehe 20 mwezi Februari mwaka 2024. Mabingwa wa EPL Manchester City hii leo wanachukua hatua nyingine muhimu katika lengo lao la kuhifadhi taji la ligi kuu ya soka nchini England na kuwa timu ya kwanza katika historia kushinda EPL mara nne mfululizo. Wanacheza mechi yao moja iliyosalia dhidi ya Brentford katika uwanja wa Etihad, na endapo watashinda basi watapanda hadi nafasi ya pili katika jedwali la EPL na kutakuwa na pengo la alama moja pekee kati yao na viongozi wa EPL Liverpool. Kumbuka The Reds wanaongoza jedwali hivi sasa kidedea wakiwa na alama 57. Kwa hiyo endapo Citizens watashinda basi watakuwa nafasi ya pili alama 56, huko Arsenal katika nafasi ya tatu alama 55. Ndio farasi watatu ambao wanapigiwa upato kwenda sako kwa bako hadi mwisho wa msimu kujua mbivu na mbichi. Je, nani ataibuka na ushindi wa EPL msimu huu wa mwaka 2023 2024? City inapigiwa upato asilimia kubwa kutokana na uzoefu na uweledi wa kocha na pia wachezaji walionao. Nusu saa baada ya mechi hiyo kung'oa nanga, yaani saa 5 usiku saa za Afrika Mashariki, kutakuwa na mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, mkondo wa kwanza, raundi ya 16 bora. Viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Italia, Inter Milan watawaalika Atletico de Madrid kutoka Uhispania, huku PSV Eindhoven ya Uholanzi ikikabana kona Borussia Dortmund ya Ujerumani. Hebu tuangalie fununu zinasemaje hii leo. Kocha wa Crystal Palace Roy Hodgson hiyo jana alitangaza rasmi kwamba anajiuzulu wadhifa wa ukufunzi katika klabu hiyo ya Selhurst Park. Ameiongoza kwa takriban mechi 200 misimu sita ukichanganya, na hakuwa na matokeo mazuri hasa hivi sasa Crystal Palace ikiwa inang'ang'ana katika sehemu za chini za ligi kuu ya soka nchini England. Nafasi yake imechukuliwa na Oliver Glasner aliye na umri wa miaka 49, ni kocha wa zamani wa klabu ya Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani. Aliisaidia kushinda ligi ya Europa msimu wa mwaka 2021 2022. Hiyo jana katika mechi ya EPL kati ya Palace wakiwa ugenini Goodison dhidi ya Everton, alionekana amekaa pamoja na mwenyekiti wa Crystal Palace ambaye ni Steve Parish. Tayari ametia saini kandarasi hadi mwaka 2026 na anatarajiwa kuboresha matokeo ya Crystal Palace ambayo hivi sasa inashikilia nafasi ya 15 ikiwa na alama 25 baada ya mechi 25. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia, Napoli, wamempiga kalamu kocha Walter Mazzarri kutokana na matokeo duni. Kumbuka alikabidhiwa majukumu kuiongoza timu hiyo mwezi Novemba mwaka jana ili kuchukua pahala pa Rudi Garcia ambaye pia yeye alipigwa kalamu kufuatia matokeo duni. Kufikia sasa Walter Mazzarri ndani ya mechi 17 ameshinda mechi sita pekee, ndiposa akapigwa kalamu. Nafasi yake imechukuliwa na Francesco Calzona, ni kocha wa timu ya taifa ya Slovakia aliye na umri wa miaka 55. Anasifika sana sa baada ya kuisaidia Slovakia kufuzu kushiriki michuano ya Euro mwaka huu 2024 nchini Ujerumani. Kwa hiyo atakuwa na majukumu mawili, kuiongoza Slovakia na vilevile kuiongoza Napoli hadi angalau mwisho wa msimu. Shinikizo linazidi kwa vigogo wa Ujerumani Bayern Munich kumtimua kocha Thomas Tuchel kufuatia matokeo duni hasa baada ya kupoteza mechi tatu kwa mpigo hivi sasa, moja ugenini dhidi ya Lazio katika raundi ya 16 bora mkondo wa kwanza klabu bingwa barani Ulaya na mechi mbili mfululizo katika ligi kuu ya soka nchini Ujerumani almaarufu Bundesliga, hali ambayo imewaacha hivi sasa kwenye nafasi ya pili kukiwa na pengo la alama 8 kati yao na viongozi wa ligi Bayer Leverkusen. Inaaminika kwamba Bavarians wanaangalia kama kuna uwezekano wa kumshawishi kocha Bayer Leverkusen ambaye ni mchezaji wao wa zamani Xabi Alonso ili kuiongoza timu hiyo, na ikumbukwe kwamba pia huyu anawindwa na timu yake ya zamani Liverpool ili kuchukua pahala patakapoachwa na Jurgen Klopp atakapoondoka mwisho wa msimu. Lakini duru hii leo zinaarifu kwamba Bavarians pia wanaangalia kama watafanikiwa kumshawishi aliyekuwa kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ilikuwa kocha wao. Kufuatia kipigo cha wikendi iliyopita katika Bundesliga, kocha wa Bavarians Thomas Tuchel inaaminika kwamba alikorofishana na kiungo wa Ujerumani Joshua Kimmich. Kiungo huyo aliye na umri wa miaka 29 hivi sasa hana budi la kuondoka katika uwanja Allianz Arena mwisho wa msimu, huku ikiaminika kwamba kuna timu kadhaa zinamezea mate. Kuna vigogo wa EPL Manchester City, Manchester United pamoja na Barcelona nchini Uhispania.
Manchester United vilevile inaaminika kwamba inamvizia mshambuliaji wa Ufaransa Mathys Tel aliye na umri wa miaka 18 kutoka Bayern Munich. Red Devils aidha wanammezea mate kiungo wa Uholanzi anayefahamika kama Tijjani Reijnders ana umri wa miaka 25, anachezea AC Milan nchini Italia. Klabu ya Chelsea ingali inammezea mate mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee aliye na umri wa miaka 22, anachezea klabu ya Bologna nchini Italia na amekuwa moto wa kuotea mbali katika safu ya mashambulizi. Hawako pekee, bali pia Manchester United, Arsenal pamoja na Barcelona ni miongoni mwa timu ambazo zinapanga kumsajili. Fununu hii leo zinaarifu kwamba klabu ya Aston Villa haiko tayari kufanya rasmi usajili wa kiungo wa Italia Nicolo Zaniolo kutoka klabu ya Galatasaray nchini Uturuki. Kiungo huyo aliye na umri wa miaka 24 alijiunga na Villa kwa mkopo hadi mwisho wa msimu na inaaminika kwamba mchezaji mwenyewe anataka kurejea nchini kwao Italia. Aston Villa vilevile inamng'ang'ania kinda wa Red Bull Salzburg Oscar Gloukh mwenye umri wa miaka 19 ambaye anawindwa pia na Arsenal na Manchester United. Newcastle United imempa likizo ya lazima mkurugenzi wa michezo Dan Ashworth baada ya kuieleza timu hiyo kwamba lengo lake ni kujiunga na klabu ya Manchester United. Magpies tayari wameanza mazungumzo ili kuziba pengo lake na kuna watu kadhaa wameorodhesha. Wa kwanza ni mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Brentford Phil Giles. Kuna Paul Mitchell ambaye pia ni kiongozi katika klabu ya AS Monaco nchini Ufaransa na vilevile Tiago Pinto ambaye ni meneja katika klabu ya Roma nchini Italia. Wanabunduki Arsenal wanammezea mate mshambuliaji wa Uingereza Ollie Watkins aliye na umri wa miaka 28 kutoka klabu ya Aston Villa. Watkins amekuwa nguzo muhimu katika safu ya mashambulizi ya Villa msimu huu akiwa amecheka na wavu mara 13. Yuko nafasi ya nne katika orodha ya wafungaji bora EPL, orodha ambayo inaongozwa na Erling Braut Haaland mabao 16, wa pili ni Mohamed Salah mabao 15, Dominic Solanke nafasi ya tatu mabao 14 na Ollie Watkins nafasi ya nne mabao 13. Kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Gareth Southgate inaaminika kwamba huenda akawapatia nafasi kwa mara ya kwanza wachezaji kadhaa ambao amekuwa akiwafuatilia hivi sasa na wamemridhisha kulingana na mchezo wao. Wa kwanza ni kinda wa Uingereza anayechezea Manchester United Kobbie Mainoo, umri wa miaka 18. Wa pili ni kiungo wa Everton James Garner aliye na umri wa miaka 22 na watatu ni Harrison Reed anayechezea Fulham ana umri wa miaka 29. Na hatimaye naibu kocha wa Red Devils Eric Ramsay inaaminika kwamba anakaribia kuondoka Old Trafford ili kujiunga na klabu ya MLS nchini Marekani, Minnesota United. Mwisho wa makala leo.